The Two Rongs
Podcast.
Kama huja subscribe unangoja nini? Hit that subscribe buttons. Zinakuja kila siku kila siku. Utakosa aje umbea kama huu wetu? Aviator.
Karibu sana wasee wa Aviator. Okay, guys, leo tumeona kuongelea kitu inaitwa Aviator. Aviator. Aya, hatusemi Aviator ile mnajua, tunasema Aviator ndege, kandege, kazimu. Kale kandege kanaenda boom. Hiyo ndio Aviator tunaongelea siku ya leo. Ama vipi, Brian?
Aviator. Alafu sasa Aviator is a game ya gambling. Hiyo nayo watu wengi wanatambua, si ndio? So kuna kitu moja yenye tunatakanga kuelewa, kitu gani yenye hatuja, mbona kama mimi labda sicheza Aviator, but nikianza tu kucheza hivi Aviator nakuwa rafiki yao, siwezi toka.
Unaweza ukatoka. Guys, ni ukweli kabisa. Aviator ni kwamba ni kitu iko ni gambling na wanasemanga pesa ya haraka. Vijana wanatambua kama pesa ya haraka. Unapata jamaa ako na shilingi 100 pale, anasema anataka kwenda kufanya nini, iongezeke ikuwe shilingi 200.
Ya at least apeperushe ndege.
Eh, apeperushe ndege, yani apate pesa mingi. Anataka pesa mingi, pesa yenye hajafanyia kazi.
Sasa kumaanisha Aviator ni pesa hujafanyia kazi.
Aviator guys ni pesa hujafanyia kazi.
Labda si ati tuna discourage, kuna watu Aviator imewasaidia na pia kuna watu Aviator imetukataa. Mimi siwezi cheza Aviator. Nikiweka thao Inaamkia 11.
Kwa nini?
Sijui waliseti wapi hiyo namba yangu. Nikishaweka tu niseme leo nataka pesa za haraka, ni deposit 200. Hiyo 200 na wakwambia Aviator itatorokeanga 1. Shu, shu, shu.
So the thing is hapo ni kwamba wanasemanga hivi, namba yako maybe inaweza ikawa ni mgeni ama wameizoea, si ndio? Unaweza ukaenda pale ukae kwa mashini kama unaichezea kwa kompyuta ama unaichezea kwa simu, uende pale ukae, si ndio? Utime kwanza icheze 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 icheze. Sasa jamaa useme imecheza, wacha ni time, wacha niekelee shilingi 1000 double 2000 odd ya 2. Hiyo ni tunasemanga odd ya 2.
Hiyo ndio siri ya Aviator.
Sasa ndio unaweza ukaweka hivi ati odd ya 2 huenda inaweza ikaingia imekufia 99 ama ikufia 88 ikuwe ni dhao imeenda. Unaona? So hii kitu ni bahati, bahati nasibu. Inaitwanga patapotea.
Patapotea. Alafu sasa kuna mtu labda anataka kuanza Aviator. Pesa za haraka ama alikuwa anacheza Aviator. Hii Aviator iko na madhara kubwa sana. Ni madhara.
Guys, mimi vijana siwezi ka advise vijana wacheza Aviator sababu Aviator nimekuja kugundua ni Aviator inataka mtu ako na pesa, na Aviator inataka mtu ambaye amejisimamia kibiashara, na Aviator inataka mtu ambaye unacheza na pesa zenye si za kazi, na Aviator inafaa unacheza kama tu ni kumaliza time, yani hauna kitu cha kufanya. Unaona? Na unakuta vijana wengi saa hii, Mr. Brian, eh? Unakuta vijana hapa nje, vijana wamehamia kwa Aviator sababu gani? Wanaenda pale wanafanya mjengo, jamaa anapata shilingi 500 kwa siku ama shilingi 700, hata tuseme uko fundi upate shilingi 1000 kwa siku. Waseme mimi hii 1000 haitakamilisha majukumu yangu. Sasa ndio. So unaona unakuja na shilingi hiyo 500, unakuja shilingi hiyo 500, unakuja na hiyo 1000 yako unaekelea pale, cheza cheza, ndio utacheza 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 ufikishe kitu kama 1300 ama 1400. Lakini sasa Brian, kitu inanishangaza, kwa nini mtu anaendelea ambapo aridhike na hii kidogo yenye amepata, ati anaendelea?
So pia iko na changamoto, lazima niridhike na kile ambacho nimepata kutokana kwa Aviator.
umepata Eh, Aviator ridhika na umepata.
Hiyo ndio siri ya Aviator.
Yes.
Ridhika na kile kidogo ambacho imekupea.
So Aviator kwanza kuna Aviator mingi. Aviator ni mingi. Unakuta Aviator ni mingi.
Niandike hiyo.
Aviator ni mingi.
Types of Aviator.
Types of Aviator. Aviator kama unakuja kwa Betika, Betika na sorry kutaja kampuni lakini siruhusiwi kutaja kampuni kulingana na
Wacha tu nini tu wanatufanya maneno mbaya sana.
Lakini ni vile tunataka kuwasaidia vijana ma boys. Aviator Betika, mimi naweza nika advise mtu usicheze Aviator Betika.
kidogo Tunataka kuangalia types of Aviator. Wacha hata nichukue karatasi. Types of Aviator.
Types of Aviator. Aviator kuna ile ya kwanza inaitwa Betika.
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 Niandike hii itanisaidia, si ndio?
Andika hiyo itakusaidia, weka chini. Aviator ya Betika, Betika inakuchezea Aviator mara tatu. Yes. Aviator ya kwanza unapoingia wewe umelogin, unacheza Aviator ya kwanza ya Betika. Aviator unaona imekufia, hii ya Betika ya kwanza imekufia 1.5. Si ndio?
Hii ya kwanza inakufianga 1.5.
1.5. Na mwingine akuja login Aviator ya Betika aone inakufia 1.8. Unapoona zinacheza different?
Oh.
Zinacheza different. Sasa tujui ni mashini, ni network yao ama ni nini yao. Haya, unapofungua ya tatu unaona imeenda sana, ile ilikufianga hata 100 na sasa unakuta jamaa anasema mimi heri ningecheza hii ya kwanza. Na hii ya kwanza pia amejaribu sana, vile aliingia yeye akaona tu ya kwanza kanzi.
Ziko Aviator aina tatu, si ndio? Oh, lakini tunafaa tuangalie sana sana, tulikuwa tunaangalia tumepata aina tatu za Aviator. Eh bana, kuna story fulani nilikuwa na peperusha na peruse tu internet. Story ya madamu iliniguza. Ule madamu alikuwa na deni ya almost 6 million juu ya Aviator. Inawezekanaje? Inawezekanaje ili nifikishe 6 million deni kwa Aviator?
Ona
Inawezekanaje yani?
6 million ni kama huyu mwanadada alichukua hizi pesa mahali ama alikuwa na pesa kama milioni 2 akaenda akaekelea pale kwa Aviator aseme zijidouble. Na unapojikuta maybe huyu mwanadada alienda akachukua madeni za watu, pesa kwa watu. Unaona? Anajua pale nikichukua shilingi 50,000, pale nichukue shilingi 200,000, pale nichukue shilingi 300,000, pale nichukue shilingi 500,000. Hizi pesa zikichana pamoja na kuja niende nitengeneze pesa more than hizi. Unaona? So unakuta ule madamu maybe alikuwa anacheza na mahasira ama hata kabla mahasira zimfikia alikuwa anacheza na tamaa.
Oh.
Aviator ni mara mbili, inacheza mara mbili. Kuna side unaweza ukaekelea shilingi 500, side nyingine uwekelee 200. Example tu, unaweza ukaekelea shilingi 50, ingine uwekelee shilingi 100, unaweza ukaekelea shilingi 100,000, ingine uwekelee 200,000, ni 30,000, 20,000, yani side both side. So huyu mama vile umeelezea alikuwa na hiyo deni, hiyo ni deni ya watu alikuwa nayo, alichukua pesa maybe kwa chama, alichukua maybe pesa kwa kikundi, alichukua maybe pesa hiyo saving yake, unaona? So huyu mama alichukua hizi pesa kwenda kujidouble maybe afanyie kitu, lakini alikuwa wrong. Kwa sababu gani?
Yeah. Nieleze.
Na ndio kwa maana nimeanza hapo.
Nieleze.
Yes. Na ndio kwa maana nimeanza hapo mwanzo kusema kwamba Aviator ni kitu yenye si genuine, si pesa za kawaida. Unaona? Aviator si pesa za kawaida.
Si pesa za kawaida kabisa.
Si pesa za kawaida. Ridhika na pesa yako kwanza kabla niendelee. Ridhika na pesa ile kidogo yenye uko nayo. Na sababu gani? Hiyo Aviator yeye amewekelea hiyo pesa, aliwekelea 20,000 hii side, 10,000 hii side, 20,000 imefika 40,000 atoi, anacheza na tamaa.
Nilifuatilia story yake. Alikuwa anasema ilikuwa mzuri sana juu kutumia 20,000 20K ulikuwa unaweza pata 200, hii ni 20,000 but unaweza pata 200,000 kwa sekunde moja. Aje eti ukiweka huku 10, 10,000 huku, tumesema ziko aina mbili, then niweke huku kwingine 10,000.
Ndio.
Sasa hii Aviator ikipanda ikifikisha odd ya 10 anang'oa huku 100, anang'oa huku 100, hizo zishafika 200.
Exactly. 200. Lakini sasa nataka kujua kitu kimoja Brian, ni kwamba hizi pesa anapoekelea 10,000 side, 10,000 side, hao watu wana marking namba yako, wana time namba yako, inawekwa system pale kwa system, inawekwa kwa system yao, inawekwa star, inajua jamaa huyu jamaa ama huyu madamu ama huyu kijana ako na pesa.
Oh, ina nini, inawekwa star, inasema hata hizo siri tunawaambia leo, mutapata wapi siri zingine? Okay, so cha kufanya kama wewe ni gwiji wa Aviator na umetusikiza mpaka saa hii, yani tu kitu tunataka ufanye, click that subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Podcast kali kali kama hizi zitapatikana kwa only Two Wrongs Podcast. Haya, tuendelee.
So hapo mwanzo nilikuwa nimekuambia ni kwamba Aviator inafaa unacheza, usiweke tamaa mbele, usiweke masera mbele. Unaona? Aviator kama unacheza umepata, umeweka shilingi 10,000, umepata shilingi 20,000. Toa, ama umepata shilingi 15,000, toa tano, ondoka, ondokea, toroka, toroka, hata usisimame karibu, toroka, kuja kesho yake, kuja hiyo siku ingine, jaribu tena hiyo siku ingine, na ujaribu na shilingi 2,000 ama 3,000, ikiwa bado kuna profit yao ya jana.
Toroka. Ajana.
Yes, unakuta mtu maybe amecheza Na hii kitu iko na bahati, hatukatai. Na hii kitu imekubalika kwa serikali na tunasemekana kwamba iko license.
Hata nasikia hata wanalipishanga ushuru mbaya sana kule, Ruto anafaidika.
Unaona? Sasa Mr.
Sasa
Ruto hapo tunasikia pia hapo si pabaya kwako, lakini naona mambo.
Na mbona task ya Aviator ama betting tu, any betting site yoyote, wanachukuanga task nikitaka kuwekelea? Mbona wangojange wachukue task nikishawin?
So inakwanga hivi, kuna site tofauti vile nimekuambia, yeah, kuna hiyo Betika, kuna Betnare, kuna sijui Pesa, kuna sijui gani, kuna mingi sana, unaona? So inategemea na ile site unacheza. Kuna kama hiyo example, kuna yenye nilikuwanga nikicheza inaitwa Betnare. Betnare ukiweka shilingi 1,000, uweke 1,000, unaweka 9705 bob, 975.
925.
25 inakatwa kwa transaction, lakini inakatwa hiyo ya ni deposit transaction inakatwa.
Na ushuru.
So sijui pia hiyo hiyo 25 inaenda kwa ushuru ama, lakini ukirudi kwa hiyo site unapata kuna hiyo 25 bob umeregeshewa, hiyo kampuni imekuregeshewa pale, unaona ya. Na kuna wale pia wanajiita crash games pia wako, ukideposit ukiwa kwa wiki umedeposit kama umetumia 5,000 wanakurejeshea 30%. Yes. So of that amount unapata kuna pesa utapata tu, utafungua akaunti yako unapata kuna zile pesa ziko hapo. But guys, ni tungependa kusema ni kwamba Aviator ni genuine, but Aviator pia si genuine kwa wale.
So sisi tungali tu kwa Aviator. Shida huyu madam alitaka pesa za haraka na akacheza na hasira na akacheza na tamaa. Hiyo hatukatai. Kwa kila game ukiingia lazima unataka urudishe kitu chako.
Unajua Brian, huyo madam
Na sasa shida ni je, nawezaje toka 2 million deni yangu ifike 6 million? Surely. Siwezi fika mahali niseme, hey, place nimefika hii imezidi, wacha niachie hapa kuliko nizidi niendelee nifike kiwango yenye nitashindwa kulipa.
Ile kitu ni kama ni urogi fulani. Pia mimi naweza nikasema hivyo, ni urogi fulani, sababu wanakwambianga hata shetani unapomwangalia kwa macho hivi lazima kuna venye utazubaa ama kuna venye utafanya. Unaona, unapocheza ile mashini pale au kandego na kacheza macho yote iko tu hapo kwa simu nini nini hivi, unaona unazubaa, unakuta unazubaa, unaona. So unapata kama mwanamke kama huyo alikuwa na pesa zake nzuri hizo akaweka pale. Huyu mwanamke si ati hakukula pesa. Huyu mwanamke alicheza vizuri sana hiyo game vizuri, akakula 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 akafikisha maybe hata milioni 3 ama 4. From hapo sasa zikaanza kushukishwa chini.
Na sasa zikianza kuteremshwa, mbona nisitoe mbio nitoroke? Niseme hey, rada imekuwa mbaya, mimi mimi nitoke mbio.
Sasa zikianza kushikishwa chini, sasa ndio anashikwa na mahasira zaidi. Unaona, unapata ile unaona ile unapata ile kidogo yenye alikuwa nayo maybe, unaona ile kidogo alikuwa nayo amebakisha maybe hata tuseme ni milioni 1 ama 1.5. Unapata sasa anaanza kucheza na mahasira, anaongeza stake, inaitwanga stake, mafuta, unaitanga mafuta, unaitanga ni fuel, unaona
Oh. Sasa nilikuwa na rafiki yangu mmoja, yaani tu yeye alikuwa anasema tu, hey, mkuu 50 bob mimi nataka kukimbisha Aviator na arudishi pesa.
Sasa jamaa kama huyo jamaa tuseme jamaa kama huyo, na ndio kwa maana tumesema hapo mwanzo tukianza, hii kitu inafaa inachezwa na mtu ako na pesa na mtu ambayo unajielewa, unajiamini, unaona.
Na sasa ni wanafunzi bana, anasema
Sasa unaona, ameona wengine wakicheza, ni kama tu zile vitu zinakuanga internet, unaona, kama zile vitu zinakuanga internet, unapata zingine video zingine unaambiwa usiwatch, zingine watch, unaona.
Yeah.
So ni kama addicted, addicted. Sasa hata unapata maachua kabisa kalanji 100. Guys, alisema Aviator ni mbaya. Hatuko hapa kusema Aviator ni mbaya, Aviator ni mzuri, but cheza responsible. Cheza responsible, iko na siri zake, na hata nilikuja nikajua na nikaambiwa kwamba sijui kuna predictor.
Iko na siri zake. Yeah.
Kuna wale watu wamejua vile inacheza. Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. Hakuna mtu anaweza akajua ati hii mashine ina run. Utajua vile mashine ina run inafanya nini, lakini huwezi ukajua vile inaenda.
Na all the predictions zote ni za uongo.
Hizo ni za uongo.
Wewe ka analyze game, angalia trend inaenda aje, inatoka na pesa ngapi, inaamuka na pesa ngapi.
Exactly. Kama wewe ni mchezaji wa wewe kama ni mchezaji wa Aviator na tunasema hivi, usiangalie wale watu wanacheza kando, ati mtu amekelea 10,000, ati pia unataka kwenda kuwekelea 10,000. Usiangalie mtu amekelea 5,000, ati pia unataka kwenda kuwekelea 5,000. Au wanakuanga watu wao ama zinakuanga mashini zao za kutaka kuzubaisha mtu player.
Player kama wewe, ongeze stake yako pale, pesa zako ndio zitumike pale.
Alafu Aviator iko na siri gani? Tukimalizia, siri ya Aviator.
Ah, Aviator siwezi nikasema siri yake, lakini Aviator
Yaani mimi nataka leo labda nishamaliza kuchi podcast, nasema mimi nataka kuanza kuwekelea Aviator. Ni siri gani nitatumia ndio at least hii kitu mimi ni at least nisipoteze pesa yangu yote?
ile Ile kidogo kunayo ile inaweza ikafanya ukapata kwanza, unaona. Na kwanza siri yake ni kwamba usicheze na hasira, na kitu kingine ni kwamba na kitu kingine pia usicheze na mbio, usicheze na tamaa. Ile kidogo napata ridhika nayo.
Niridhike nayo. Tumeona siri ya Aviator pia. Tukimalizia, we call upon you kama umewatch mpaka saa hii, what you can do, share this video kwa ule best yako mwenye anasumbukana na Aviator. Mimi niko naye, tunaweza kuwa tumeketi naye hapa, lakini anasumbukana na Aviator, ameiona na mwenyewe amechangia madhara yake na jinsi ya kutoka. Kama unajua addicted, iko kama addicted.
No, Na asipeleke pesa ya rent pale atijidouble itaenda.
Eh? Kuna wengine nikiwa shule wengine walikuwa na risk na fee mbaya sana.
Ama unakuta jamaa university tumeenda, unakuta jamaa kuna laptop, unadhani anasikia vile mwalimu anafundisha, kumbe ni Aviator aka anacheza.
Anaendesha ndege, ndege mwenyewe hajai sure.
Ndege haina kiwanja.
Utaendesha aje ndege haina pilot? Wewe ndio pilot na pilot hakukanyaga shuleni. Utalia.
Hizo ni gezi za maisha, wachana nazo.